Na mtazamaji, utabiri mkubwa aliyoutabiri Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wakati wa kampeni, akiweza kuwaambia Wakenya watamkumbuka iwapo wataamua kupatia kura zao William Ruto, hatimaye umeweza kutimia siku ya leo. Wakenya wengi wameanza kukumbuka maneno ama onyo la Rais Uhuru Kenyatta la mwaka wa 2021, ambapo aliwashauri kwamba watakumbuka mwongozo wake katika siku zijazo iwapo hawatafuata kuhusu uongozi mpya wa Kenya. Wakati wa kampeni za urais kwa uchaguzi wa Agosti 9 mwaka jana, Rais Uhuru Kenyatta alirudia wito kwa Wakenya na wakazi wa eneo la Mlima Kenya hasa kukumbuka ushauri wake wakati ulipofika. Na siku ya leo hakika Mlima Kenya wameweza kumkumbuka Uhuru Kenyatta, na hata hivyo utabiri wake Uhuru umeweza kutimia. Kulingana na gazeti la Taifa Leo liliweza kunukuliwa likisema ya kuwa miongoni mwa tabiri za Uhuru Kenyatta ni kuwa vigogo wa Mlima Kenya watamtafuta kwa ushauri katika serikali ya William Ruto, ikiandika kwa ukubwa, mtanikumbuka watu wetu, sikilizeni, mtanikumbuka siku moja, kwani mambo haya yatatimia. Mtakuwa mkiniambia mkubwa, hali ya maisha imekuwa ngumu sana, lakini nitawajibu pambaneni, kwani wakati huo nitakuwa nikiangalia mambo tu kupitia nje. Hata hivyo, miongoni mwa utabiri wa Bwana Kenyatta ni hatima ya mpango wa kujenga madaraja ya BBI ambao ulinuiwa kufikia kilele kwa kura ya maoni, na alisema kuwa licha ya mahakama kuubatilisha utafufuliwa baadaye. Bwana Kenyatta alishikilia kuwa Kenya inahitaji mageuzi ya kikatiba ili kushughulikia masuala la ushindani mkubwa wa kisiasa haswa katika uchaguzi wa urais. Alilenga kupunguza shindano hili kupitia BBI kwani ilipendekeza muundo wa serikali uliopanuliwa. BBI ni ndoto ambayo imehairishwa kwa sasa, siku moja itatimia, alisema Bwana Kenyatta wakati wa sherehe za sikukuu ya Jamhuri mnamo Disemba tarehe 12. Maendeleo yanayoonyesha utimilifu wa utabiri wa kirais mstaafu yanahusiana na changamoto za kiuchumi ambazo sasa hivi zinakabili nchi ya Kenya. Mnamo Juni, Rais William Ruto alitia saini mswada wa fedha wa mwaka wa 2023 ambao uliongeza kiwango cha juu cha ushuru ambacho Wakenya wamekuwa wakilipa kwa serikali. Baadhi ya kodi zilizoathiri ni pamoja na makato ya nyumba ambapo wafanyikazi walioajiriwa wamekatwa 1.5% ya mishahara yao na waajiri pia wanatozwa kiwango sawa. Hata hivyo, taarifa nyingine ya gazeti la Taifa Leo ilisema ya kuwa utabiri wa Uhuru umetimia. Miongoni mwa bashiri zake ni kuwa kigogo wa siasa wa Mlima Kenya atamtafuta kwa ushauri, ambapo sasa hivi tumeona wazi kabisa Rigathi Gachagua anayejiita kigogo wa Mlima Kenya sasa hivi anaweza kumtafuta Uhuru Kenyatta wakae chini na kuzungumza. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.